Ujambo na karibu kwenye Yaliyojiri, ambapo utapata fursa ya kufahamu japo kwa muhtasari matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Machi, mwezi ambao Tanzania na Afrika kwa ujumla haitousahau kufuatia kuondokewa na shujaa wake aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu, tusimame na Mungu.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu jemedari wetu mahala pema peponi. Amin. Tuanzie huko mkoani Dar es Salaam ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amemtaka mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia wizi wa mifugo kanda maalum ya Dar es Salaam kumuondoa kazini katika mnada wa Pugu mkuu wa zamu na wenzake kwa tuhuma za kutoa taarifa zisizo sahihi za idadi ya mifugo inayoingia mnadani.
Nawapa tahadhari, we mkuu wa mnada, na wapeni tahadhari na kumbukumbu zenu. Sitaki kuja kukuta vitu vya namna hii. Askari huyo mwenzako nishamwambia mkubwa wenu, sitaki kumuona hapa, asirudi hapa. We mkuu wa mnada, si ndio unamjua? Sitaki kumuona hapa, ikiwa ni pamoja na wale aliokuwa nao zamu leo, wenyewe wasije hapa.
Tusalie huko huko jijini Dar es Salaam ambako umefanyika mkutano mkubwa wa wadau wa sekta ya uvuvi ukiwa na lengo la kujadili namna bora ya kuboresha sekta hiyo ili iendelee kuchangia ipasavyo katika uchumi wa nchi. Na hapa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul anaainisha baadhi ya fursa zilizopatikana kutokana na mkutano huo.
Kupitia mkutano huu tumeweza kufahamu fursa zifuatazo. Moja, uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, naamini katika mkutano huu wote tumeona jinsi gani ambavyo wizara pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli tumenuia na tunakwenda kuwekeza sasa kwa nguvu zote katika uchumi wa bahari kuu. Na pia katika wasilisho hilo tumeweza kuona jinsi ambavyo TAFICO inakwenda kufufuliwa, lakini tunakwenda kuanza ujenzi wa bandari yetu ya uvuvi ya Mbegani hapa Bagamoyo, lakini pia kununua zile meli ambazo ni 4 kwa upande wetu, jumla 8 na Zanzibar, kwa ajili ya kuanza sasa uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia idara zake za uzalishaji na masoko na ile ya huduma za mifugo kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamefanikiwa kumkamata mfanyabiashara wa mifugo Bwana Joseph Boniface ambaye alikuwa anasafirisha ng'ombe kuelekea mkoani Lindi kinyume na utaratibu.
Tuko hapa eneo la Mbande, tumefika asubuhi sana baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhusu kupewa taarifa za kukamatwa kwa ng'ombe ambao walikuwa wametiliwa mashaka na wenzetu jeshi la polisi. Ukiangalia zile karatasi zinaonyesha ni idadi ya ng'ombe 50, lakini kuna ng'ombe 60. Kwa hiyo na maana na kibali kile kinakatwa, kila ng'ombe analipiwa shilingi 6,500. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna mambo mawili yanatokea. La kwanza, katika idadi kubwa ya mifugo ni kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu wa kibali kinachoruhusu. Namba mbili ni upotevu wa maduhuri ya serikali.
Huko mkoani Morogoro, kaimu mkurugenzi msaidizi wa mazao ya mifugo, usalama wa chakula na lishe, Bwana Gabriel Bura ametembelea machinjio ya manispaa ya Morogoro ili kuweza kujionea namna wataalamu wa uchunaji wa ngozi wanavyofanya kazi yao baada ya kupatiwa mafunzo miezi michache iliyopita.
Jambo la kwanza ambalo tumeona, kwanza niwapongeze, nimeona mmezingatia vigezo vingi zaidi ya 50%. Kwanza nimeona mmevaa mavazi yanayotakiwa, mmevaa makoti, mmefunika vichwa vyenu, lakini mmevaa buti, lakini nimeona mna visu vile ambavyo tumewapatia. Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa kuzingatia hilo.
Tukirejea jijini Dodoma, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewasilisha taarifa zake za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa mwaka wa fedha uliopo 2020 2021 Na mikakati iliyojiwekea katika utekelezaji wa miradi kwa mwaka ujao wa fedha 2021-2022 mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kwenye moja ya kumbi za Bunge zilizopo jijini hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha majosho 20 katika halmashauri za wilaya yamejengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine la tatu ni kujenga kliniki maabara za mifugo 10 katika halmashauri mbalimbali, na hilo limefanyika, na hiyo pia utaratibu wa kuhamisha fedha unafanyika milioni 700 ili zoezi hili lifanyike. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanikiwa na tunaamini tutafanikiwa, tukishakuwa na kliniki ya mifugo na maabara katika halmashauri mbalimbali, angalau tukianza na hizi 10, ifike mahali turudi kwenye zile zama za Mwalimu kwamba mfugaji anajua ng'ombe wake akiugua mbuzi ana mahali pa kwenda kule kule karibu kwenye halmashauri yake.
Kwanza imetekeleza miradi ya miaro 13 ya kupokelea samaki katika maeneo mbalimbali nchini, lakini vile vile tumeboresha masoko ya samaki matatu. Kuna soko la Feri Dar es Salaam, tuliweza kuliboresha lile soko kwa kuliwekea miundombinu ya maji na vyoo, lakini vile vile kuna soko la Kirumba na vile vile kuna soko la Kasando kule Geita Chato.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul ameiagiza kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO kufanya tathmini ya ukubwa wa maeneo walionayo ili kuangalia namna gani yanaweza kutumika kwa ajili ya wafugaji wengine wanaoyazunguka.
Jambo ambalo nadhani kwenye ranchi hii mfanye ni kufanya full utilization ya eneo ambalo tunalo kwa mikakati ya ndani, kwa kufanya saving yoyote kwa every single point tunayoipata tuweze kusave kwa ajili ya kukava hiyo gap. Nitoe ushauri muangalie jinsi gani ambavyo mtafanya matumizi ya eneo lote hilo, whether kwa kuwakodisha watu ambao wana lengo la kufanya biashara.
Na sasa tuelekee mkoani Morogoro ambako Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama amezindua mpango kazi wa utekelezaji mwongozo wa hiari wa uendelezaji uvuvi mdogo hapa nchini.
Naomba niwafahamishe kuwa uvuvi mdogo una mchango mkubwa sana duniani pamoja na nchini kwetu Tanzania. Kutokana na takwimu zilizopo za Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, jumla ya watu takriban milioni 120 duniani wanashughulika na shughuli mbalimbali za uvuvi, na kati ya hao 90% ni wavuvi wadogo wadogo. Aidha, 90% ya watu wanaojishughulisha na uvuvi mdogo wapo katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania.
Tukisalia hapo hapo mkoani Morogoro, tuhitimishe yaliyojiri ambako Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul ametembelea ranchi ya Dakawa ili kuona ni namna gani wafugaji wanaoizunguka ranchi hiyo wananufaika kutokana na uwepo wake.
Naibu Waziri, ninaomba mtuangalie kwa jicho la huruma. Sisi tuko tayari, wafugaji wetu wako tayari kukodi sehemu zile ambaye NARCO wanakodisha maeneo yao, kwa sababu wafugaji wengi wana ng'ombe wengi hawana maeneo pa kulisha. Lakini zile ng'ombe wachache ambaye ameshapewa zile maeneo ni ng'ombe ambaye sasa hivi ina muonekano mzuri, tofauti na zile ng'ombe ambaye hazina maeneo ya kufugia.
Tutakao wapa kipaumbele Mheshimiwa DC ni wale ambao watakuja kufuga ng'ombe huku sio kwa sababu ya fahari, ni wale ambao wana lengo la kunenepesha, tuwapeleke kwenye viwanda kwa ajili ya kuchakata. Kwa hiyo mifugo ambayo tunategemea kuwaleta na kwenye ranchi zetu za taifa sio kwa ajili ya urithi babu, mjukuu, bibi, kitukuu. Tunataka wale ambao watafuga kibiashara na watapeleka kwenye viwanda. Mkiwafuga huku kwenye ranchi, hata wale ambao kwenye masoko Mheshimiwa DC wanaosema hatuchukui nyama ya Tanzania kwa sababu mifugo wao hawajachanjwa vizuri, hawatakataa ng'ombe yote. Tuambie ranchi hii hapa wana malisho, maji haya hapa, dawa hizi hapa tumeshawachanja, kiwanda hiki hapa kinachakata.
Mpaka kufika hapo, yaliyojiri kwa mwezi Machi hayana la ziada. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.